Bingwa wa marathon katika mashindano ya Jumuiya ya Madola ya Canada ya mwaka 1978 Gidamis Shahanga na mwanariadha aliyesifika kutokata tamaa Stephen Akhwari.
Track and field at the Mexico City Olympics. And to about an hour after Mamo Wolde crosses the finish line, John Stephen Akhwari of Tanzania approaches the stadium, the last man to complete the journey. A voice calls from within to go on, and so he goes on.
Magwiji hao wa riadha nchini wanasema ili Tanzania ishinde medali katika mashindano yajayo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japani mwaka huu, lazima wadau washirikiane.
Sababu Watanzania tuko wengi na watoto wanazaliwa kila leo, Watanzania vijana wako wengi, lakini inatakiwa watengenezwe. Kuna wajibu fulani ambayo imekosekana hapa ya kutengeneza vijana kwa ajili ya kuleta medali.
Huu wajibu anatakiwa afanye nani?
Kila mtu katika eneo lake. Kwa mfano, tunaamini kwamba chama chetu cha riadha ina wajibu wa kuandaa wanariadha, lakini hapa hapa kuna Tanzania Olympic Committee, wana wajibu pia wa kushiriki kuandaa wachezaji leo, sio kule, sio kusubiria dakika mbili za mwisho, lakini pia na serikali.
Viongozi wa sasa wanaandaa timu vipi na wameandaa kwa utaratibu ipi? Olympic inafanyika Japan. Je, hali ya Japan na Dar es Salaam inalingana? Je, inalingana na Mbulu?
Shahanga na Akhwari wanasisitiza kambi ya muda mrefu ya kujiandaa na mashindano ya riadha ya kimataifa.
Natakiwa kwanza wawekwe kambini, wawe chini ya mtu ambaye ni mtaalamu, ikiwa ni pamoja na madaktari, wapewe vyakula vinavyofanana na mazoezi wanayofanya. Maana unaweza kuta kwamba hata chakula chenyewe wanachokula hawa wanariadha hailingani na mazoezi wanayofanya. Wengi wanaishia kwenye injuries.
Inategemea hao wanaoandaa hao vijana wameandaa wapi mahala pa kufanya mazoezi na kule Olympic inakofanyika. Je, hali ya kule wanalinganisha na huko?
Wanariadha wenyewe lazima wakaze mkanda kama wanataka kurejea na medali.
Medali huwa haziji, zinatafutwa, na mpaka utafute ndio utapata.
Mazoezi. Usipofanya mazoezi huwezi ukawa mchezaji hodari. Hata kwa michezo gani lazima afanye mazoezi.
Kwa sasa ni wanariadha wawili tu wa timu ya taifa ya riadha ya Tanzania ambao wamefika viwango vya mashindano ya Olimpiki ya mjini Tokyo, Japani. Malio Cheto, TBC, Manyara.